Nimekasirika na nyinyi wanawake. Sasa hizi ndo gani? Piteni hapa haraka mkae kwa hii tent ya red, nataka kuwasomea mbaya, nimekasirika na nyinyi sana. Pitisheni hizo hockey stick zenu, miguu zenu mkalishe hapa haraka sana. Sitaki tusumbuane na nyinyi mpaka mmefanya tumefikia serikali ya Ruto hapa na tulikuwa tuende mbinguni wakati wa Moi. Eh? Unajua ni nini hizi mnatufanyisha hapa wanawake? Hizi ndo zilifanya tukatolewa mbinguni wanawake. Tena mnazileta hapa duniani baada ya mwachi. Mnataka tu tuishi hapa tukilipa tu taxes hapa. Kama uko na pesa ya kulipa, kaeni hapa. Ketisha miguu hapa haraka sana. Nataka kuwasomea wanawake. Mambo ya kupigania wanaume, wachaneni hiyo ujinga. Eh? Mnapigania wanaume. Na wanaume mnapigania shwari wanaume, yani mnapigania hata mbinguni, mnajua mbinguni mnapigana hapa duniani wamejaa hivi, lakini mnapigana. Hamufikiri mbinguni je, kukiwa mbinguni kuna wanaume wanasemanga kuna wanaume wangapi mbinguni? Wazee ni 24 kule mbinguni, eh? Sasa hao tena mnaenda kupigana mbinguni. Just imagine wazee ni wa 24 peke yake mbinguni, mnaenda kupigana, hmm? Imagine 24 men wako mbinguni peke yake. Tukitoa Angel Gabriel, yeye ni mtakatifu, malaika ni virgin, yeye afanye hizo vitu, mtoeni kwa hiyo list kabisa, wamebaki 23 23. Alafu mtoeni nani? Mtoeni Ibrahim. Ibrahim, just imagine akiwa hapa duniani alikuwa na miaka mingapi? Alikuwa na miaka sijui 100 and something. Hmm? Sasa mkiongeza hiyo 100 and something plus 2023 sahii tuko, hmm? Mjue Ibrahim sahii ni mifupa mikavu, hawezani na hiyo kazi. Sasa mnapigania shwari mwanaume peke yake. Wanawake, wacha niwaambie, wachaneni hiyo ujinga. Relax, even kwa month peke yake Mungu aone tumekuwa watakatifu, tumekuwa virginity tena, ndiye arudi. Juu akirudi tukienda mbinguni kuna Solomoni. Solomoni sasa atawapiga manyundo vile mnataka. Sababu Solomoni yeye alikuwa na wanawake ngapi? 1K kijiti ndo moja. Aliwapiga wote manyundo. Sasa tulieni hapa duniani, tuache kulipa taxes za Ruto, tuende mbinguni. Solomon awashughulikie, wapige nyundo vile mnataka. Ni nini hizi mnatuchelewesha hapa duniani? Mimi nimechoka kukaa hapa duniani. Mbinguni imagine hakuna kazi. Mbinguni ni kukaa asali maziwa, asali maziwa. Imagine unaketi hivi, asali ndio hii inakuja kidogo, maziwa imekuja. Ni kukula tu, sijui kama tutanona hapa, sijui mwili itasirimu ama itanona, sababu ni maziwa na asali peke yake ndio mnasikia ziko mbinguni. Msiende kutafuta manini hizi mnakula hapa duniani, mnakula kama mjui kama kesho itafika ama ifiki. Kuleni kidogo, sababu punguzeni tumbo. Mbinguni kuna asali na maziwa peke yake. Wanawake, acheni ujinga wa kupigania wanaume. Narudia tena, sitaki kusikia hiyo ujinga. Wachaneni. Imagine Mungu alikasirika na sisi na alikuwa hapa duniani, akakasirika na sisi akatuacha, akaenda mbinguni, akaona shauri yenu, endeleeni kupigania wanaume hapa. Imagine Mungu akiwa na sisi hapa duniani, tulikuwa tuna Mungu hivi life. Akaona hizi vielele havitaki kuacha kupigania wanaume, akawaambia mimi nimeenda nimewacha. Sasa mnaendelea bado kupigana, si at least mpunguze kidogo. Solomon atawapiga manyundo mbinguni, mtashangaa. Achaneni ujinga wa kupigania wanaume. Mimi nimechoka kulipa tax ya Ruto, sitaki kulipa tax hizi zimepitishwa. Mimi nataka kwenda mbinguni nikule asali na maziwa. Tafadhali wanawake, wacheni kupiganiana wanaume. Asanteni, kieleweke.